Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya. Utafuatana na Mheshimiwa Mwita Boniface Getere kule Msekwa.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi ulionipa niweze kuchangia hoja ya wizara hii ambayo iko mbele yetu, na napongeza sana hotuba ya kamati ya maliasili na utalii ambayo mimi ni mjumbe, na tumetoa ushauri mzuri sana ambao tunaomba serikali ifuate ili tuweze kupeleka wizara hii mbele. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yake, lakini pia kwa kuwa wazi kwa namna ambavyo sekta ya utalii imeathirika na tatizo la janga hili la corona. Nampongeza sana Mheshimiwa Spika, amekuwa wazi ili angalau apate michango ambayo itaweza kusaidia. Mheshimiwa Spika, mimi uhifadhi wa mbuga zetu hapa Tanzania nachukua ni zaidi ya pato la taifa, nachukua ni zaidi ya uchumi kwa wananchi ambao wanazunguka hifadhi zile, nachukua zaidi kabisa ni kwamba ni utajiri na vivutio ambavyo tumepewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya vizazi vya leo na vizazi vya kesho. Swala la mapato ni swala ambalo tumenufaika nalo, lakini kikubwa zaidi tunahifadhi ili kwamba viendelee kuwepo kwa ajili ya watoto wetu leo na wajukuu wa kesho waweze kuvikuta, ni utajiri wa taifa letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, janga hili la corona sio kwamba linaathiri sekta hii kwa habari ya mapato tu. Kubwa zaidi ni kwamba tusipoweka mkakati, tusipoweka mipango, Mheshimiwa Spika, rasilimali iliyoko ndani ya hifadhi hizi yote itateketea. Serikali imefanya kazi kubwa sana kuweza kudhibiti ujangili, sana kabisa, na tumepunguza ujangili kwa asilimia kubwa katika Tanzania nzima kwa muda wa miaka kama mitatu minne ambayo imepita. Lakini kwa janga hili, kama serikali haijanyooa mkono namna ya kuweza kusaidia hizi hifadhi ziendelee kuwepo, ujangili unarudi asilimia 100, Mheshimiwa Spika, na mbuga zetu zitavamiwa vikubwa sana, kwa sababu majangili hawako mbali, wako wamezunguka. Kwa kuwa sasa hivi mashirika yetu ya hifadhi hawana pesa, na wale watumishi pia wanaelekea sasa hivi kwenda kushindwa kuwalipa, lakini pia doria zifanyike kwa jinsi ambavyo ilikuwa inafanyika. Majangili wanajua kabisa kwamba hifadhi ziko wazi, wataingia, watawinda, yatakuwa ni mashamba ya bibi. By the time corona inaisha, hakuna rasilimali ndani ya zile hifadhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naiomba serikali, pamoja na kuwa ushauri umetolewa na wabunge mbalimbali, kwa hiyo tutaweza kutafuta mikopo, labda tuombe hata kupunguziwa riba, lakini lazima tutafute nguvu ya ndani ya haraka. Tusubiri huko nje, nje itachukua muda mrefu. Tutafute nguvu ya ndani ya haraka. Leo kama TANAPA inashindwa kulipa watumishi, askari wanaenda kulinda. Mheshimiwa Spika, nataka nikuhakikishie kwamba askari wale watajilipa wenyewe kwa kutumia rasilimali iliyoko mle ndani, watajilipa. Kwa hiyo tukisubiri mpaka tupate nje tunazidi kuchelewa. Naiomba serikali ichukue hatua za haraka. Lakini Mheshimiwa Spika, pia leo bado TANAPA niliwahi kushauri, na kila mwaka huwa nashauri hapa kwenye bunge, nasema kwamba lazima serikali ione namna gani mashirika ya hifadhi yaweze kuwa na amana ya akiba, itokee crisis yoyote, iwe ni ndani ya nchi au nje ya nchi, waweze kuendeleza rasilimali hizi. Mheshimiwa Spika, yale ninayosema miaka yote, hata kwenye answer mkienda mtakuta leo yametokea tayari ndani ya miezi miwili tu ya corona, TANAPA mwezi mzima hawana mtalii hata mmoja, na hawana akiba na hawana kipato chochote, hawana amini, hawana mradi wowote, wamekaa wanaangaliana. Na serikali inakuwa inatujibu hapa bungeni kwamba ikitokea crisis serikali ipo. Sasa leo serikali ipo wapi? Naiomba Mheshimiwa Spika, lazima tujifunze kutokana na makosa. Lazima mashirika ya uhifadhi ili yaendelee kuwa sustainable, tuwe na mfuko wa amana. Tusiendelee kuchuma tu tunakamua ng'ombe mpaka tunamaliza maziwa yote. Tokea crisis ndio inayotokea sasa hivi. Mheshimiwa Spika, leo TANAPA inatoa asilimia 20 ya pato lake kwenda serikalini. Lakini leo sasa crisis ndani ya miezi miwili hata ile asilimia 20 ilikuwa inapelekwa serikalini, hakuna hata pasenti moja irudi kwenda kuwasaidia. Barabara zimeharibika, leo kila kitu ni ovyo. Mheshimiwa Spika, lazima mpango mkakati wa haraka, sio kusubiri ikifika miezi mitano minne na hii corona inavyoendelea inaweza kuchukua mwaka. Hatuna hifadhi, hatuna wanyama, na kuja kuchukua gharama kubwa sana kuweza kurestrain ile hali. Lakini pia hata watalii wakija tena, ile vivutio na ule utamu wa hifadhi yetu utakuwa tena haupo. Mheshimiwa Spika, naomba sana tusisubiri kuona kwamba mikopo tuchukue, tu scale down. Muda huu ni muda wa janga. Serikali scale down baadhi ya miradi ambayo ni mikubwa inayotumia fedha nyingi, ipunguze kiasi cha fedha, angalau tuisubirie kidogo, kwa sababu miradi ipo, itaendelea kuwepo. Lakini hawa wanyama wakiondoka, kuwarudisha itakuwa ngumu, kurestrain ile hali itakuwa ngumu. Tu scale down activities kubwa zinazotumia fedha nyingi, ili fedha ile iweze kwenda kwenye kusaidia shirika la TANAPA kuhakikisha kwamba watumishi wanalipwa, barabara zile zipitike, doria ifanyike, rasilimali zetu iendelee kuwepo, lakini pia kwa ajili ya pato la taifa. Mheshimiwa Spika, Mwaka juzi tumeanzisha wakala wa misitu, na ninashukuru kwamba wakala wa misitu wamefanya kazi kubwa sana tena nzuri. TFS wamefanya kazi kubwa kweli kweli, lakini tumekuwa tunaomba kama kamati wapewe mamlaka waweze kusimamia vizuri rasilimali zetu, wajitegemee kama ilivyokuwa TANAPA leo au Ngorongoro leo. Lakini leo ni mwaka wa tatu, kwa nini kinachelewesha? Mheshimiwa Spika, tunaomba TFS wapewe mamlaka, wapewe authority inayojitegemea waweze kufanya kazi kubwa zaidi. Lakini Mheshimiwa Spika, leo katika nchi yetu ukiangalia asilimia 53 ya misitu yetu inamilikiwa na serikali za mitaa, asilimia 47 inamilikiwa na serikali kuu. Kwa hiyo ukiangalia kwamba asilimia kubwa ya misitu yetu inamilikiwa na serikali za mitaa, na ukiangalia kwamba serikali za mitaa wako chini ya TAMISEMI. Kwa hiyo kuna mgongano wa usimamizi wa misitu. Napenda kujua ni lini Mheshimiwa Spika tutahakikisha kwamba mgongano huu unaondoka, kwa maana ya misitu iweze kusimamiwa vizuri. Leo serikali za mitaa zina uwezo au mwenyekiti wa kijiji ana uwezo wa kwenda kutoa vibali kuvuna misitu ya serikali, lakini wakati huo misitu ya kijiji au msitu wa serikali za mitaa, wakati huo huo serikali imezuia wenye eneo hilo hamna kuvuna misitu. Kwa hiyo kuna migongano mikubwa, na ndio maana unaona asilimia kubwa ya misitu ya asili ya serikali za mitaa imeangamia, imeondoka. Yaani ni matatizo. Kwa hiyo tunaiomba kuondoa migogoro hii, lazima kuwepo na synchronization kwamba namna gani misitu yote nchi nzima iweze kusimamia kiutaratibu, ili kuhakikisha kwamba uhifadhi wetu wa misitu unakuwa ni mzuri na unakuwa unamgusa kila mtu, na serikali kuu isimamie namna ambavyo mimi napendekeza kabisa, namna ambavyo Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba ardhi waweze kumiliki kuanzia mpaka chini, wale watumishi wasimamie na serikali na serikali kuu. Naomba pia wakati huo watu wa misitu wasimamie na serikali kuu, ili waziri awe na mandate na mamlaka ya kuoda kule chini nini wafanye kuhusiana na misitu ya serikali za mitaa ambayo iko kule chini. La mwisho, Mheshimiwa Spika, swala WMA. Nashukuru kwamba uanzishaji wa WMA ulikuwa ni tija kubwa sana na ni mfumo ambao kiukweli lengo lake kubwa ni kushirikisha wananchi kushiriki kikamilifu kwenye uhifadhi wa maliasili zao, na wamefanya kazi nzuri, wameupokea mfumo huu vizuri sana. Tatizo Mheshimiwa Spika, baadhi ya na wapo wananchi wengi ambapo wananufaika sana na mfumo huu, maeneo ambayo tayari zile WMA zilipata full mandate, maanake AA Australia Association, na wanaingiza vipato vikubwa kwa ajili ya jamii zinazozunguka. Maeneo ambapo bado na ambayo mengi yao yalianzishwa na wafadhili wakaondoka, yameachwa sana. Hakuna ile nguvu tulikuwa tunaiona kwa sababu maeneo yote ya WMA yanapata nguvu, yanapata doria zinakuwepo, serikali kuu itoe nguvu iwezeshe. Naiomba serikali, kwa kuwa bado hatuwezi kuwaacha wananchi nyuma kwenye uhifadhi, tuhakikishe kwamba maeneo yote ambayo yalianzishwa na hajafikia kwenye level ya AA, kwa maana mamlaka ya kutumia rasilimali zilizoko mle ndani, serikali iwekeze mle. Najua corona itaisha, bado tutarudi kwenye business as usual. Serikali iwezeke mle ili rasilimali iliyo kule ndani, mle ndani ya zile hifadhi iweze kutunzwa na wananchi walioko kule waweze kuona faida yake, na kila mmoja awe ni part and parcel kushiriki kikamilifu kwenda kwenye hifadhi wa maliasili ambazo zinazunguka. Mheshimiwa Spika, tukiacha hivi maeneo haya, kwanza tunakatisha tamaa wananchi wale ambapo wamekuwa wanajitolea, wanalinda kwa kutumia rungu, mapanga, wanashikisha porini. Leo rasilimali ambayo imekuwa kule kwa muda mrefu itaangamia na hata nguvu iliyowekezwa hapa itakuwa imepotea. Lakini pia sisi kama taifa pia tutapoteza nguvu kubwa, tutapoteza mapato mengi kutokana na kwamba maeneo haya licha kwamba yananufaisha jamii ile, lakini pia yanaingiza kipato kikubwa kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya mapato ya serikali. Mheshimiwa Spika, mimi yangu hayo ni machache sana kwa leo. Nikushukuru sana kwa nafasi. Niendelee kuwapa Tanzania pole kwa corona na tuendelee kuzingatia masharti. Mheshimiwa Spika, hakuna sehemu ambapo hakuna corona. Ukikaa ndani corona ipo, ukitoka nje corona ipo. Kikubwa ni kufuata maelekezo, kikubwa ni kuweza kujikinga, kikubwa ni kuhakikisha kwamba wote tunachukua hatua stahiki tupambane na gonjwa hili. Hata ukijificha ardhini bado waliopoteza maisha hawakuwa na zurura, walikuwa nyumbani kwao, lakini bado pia waliondoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nikushukuru pia wewe umechukua nguvu kubwa kuwalinda wabunge wako kwa kila namna na gonjwa hili. Mheshimiwa Spika, endelea, umetulinda na kweli asiyetaka kuelewa asielewe, lakini umechukua jitihada zozote, initiative kubwa kuhakikisha kwamba wabunge wanakuwa salama. Mheshimiwa Spika, Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Kamishna Magdalena Sakaya, tunakushukuru sana.